Ushindi, ushindi. Weka mkono wako kwenye kifua, sema e Bwana, niko tayari kusikia. Roho Mtakatifu nifundishe, sema na mimi katika jina la Yesu. Unapo gusa wengine na mimi usinipite, niko tayari, ni katika jina la Yesu, amen. Ushindi. Kama unaandika ujumbe wa leo unaitwa kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia. Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia. Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia. Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia. Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia. Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia. Kukomboa hatima yangu. Ehe, turudie tena. Iliyomilikiwa kutokana tena. Turudie tena wote kwa nguvu tusikie.
Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia.
Nimesikia wawili.
Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia.
Wamekuwa watatu, wengine hawataki kukombolewa. Twende wote.
Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia.
Amen. Kukomboa hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia. Ushindi, ushindi. Kuna tatizo ambalo linatokea kwa mtu, hata na yeye anajiuliza kwa nini, lakini ajui nyuma kuna shida ambayo ilishatengenezwa. Kuna jambo ambalo linatokea katika maisha yako, wakati mwingine unajiuliza na wewe unasema why me? Yaani hata wewe mwenyewe hauelewi, unasema mbona hili kwenye familia limekuwa ni tatizo? Kwa sababu nikiangalia dada mkubwa, dada nayefuatia, sasa ni zamu na mimi naelekea, mbona sielewi? Sema nashinda. Ushindi. Kwa mfano iko hivi, mmezaliwa kwenu mabinti wanne au watano au zaidi, amen. Lakini unaangalia wale waliokutangulia wote wakiingia kwenye ndoa, baada ya hapo hakuna kinachoendelea, nothing, wanarudi. Akishapata mtoto mmoja au wengine, baada ya muda kidogo inabadilika. Hata kwenye akili naona inakiliki. Kama dada zangu wote kwenye ndoa wa kudumu, je, mimi nakwenda nitadumu? Lazima ujiulize. Amen. Unaangalia kama kaka zako wote wa maisha yao yamekuwa ni ya hivi, kwa sababu wote hawawezi na waulevi, je, mimi? Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Unaangalia unasema, mbona ni familia kama familia zingine, lakini kwetu kuna nini? Hata wewe mwenyewe unajiuliza, ila hujawahi kupata tatizo. Sababu ni kwamba kuna kitu ambacho kilishatengenezwa, kwa hiyo familia ikawa imefanyaje? Imelikiwa. Amen. Na shetani akishaingia kwenye familia ana vitu vingapi? Vitatu. Alikuja kuiba. Yaani sisikii mnaongea nini? Amen. Ehe. Mwana wa Adamu alikuja. Mwana wa Adamu alikuja kuharibu tena. Mwana wa Adamu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao. Na shetani alikuja angalau kidogo umejitahidi. Mimi sijakwambia upangilie kama ilivyo, lakini lazima angalau uwe unajua sababu ya shetani kuja. Amekuja kuiba, kuchinja na kuangamiza.
Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo akiingia kwenye familia kwa namna yoyote, amebeba vitu hivyo, upende usipende, lazima vitatokea. Inawezekana mwanzoni visionekane, lakini swala la muda tu vitaanza kuonekana, kwa sababu kazi yake ni kuvuruga tu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Iko hivi, mko hapo wote mnazungumza lugha moja, nia yenu ni moja, lakini katikati yenu akiingia shetani, ndani ya dakika 5 mtaanza kusonyana. Unamwangalia afai, unamwangalia unasema likoje? Ndo kazi ya shetani hiyo. Amen. Kwa sababu hakuna shetani ambapo atakaa pawepo na amani, kwa sababu zumuni lake ni kuharibu. Kwa hiyo kwenye familia kuna vitu vimeibiwa, vimemilikiwa kwa sababu ya maagano waliofanya wazazi. Amen. Ushindi. Unajua iko hivi, kuna neema ya injili wewe unaipata, unajua, lakini zamani kila mmoja alikuwa anaabudu anavyojua. Wengine walikuwa wanaenda kwenye jua, wengine kwenye mlima, wengine kwenye mwanzo wa mto, wengine kwenye mti mkubwa, wengine wanaangalia, wanasema ukiangalia miezi hii au ukiona jua limefanya hivi au ukiona mwezi umefikia hapa, ndio muda wa kufanya ibada na kutoa kafara. Amen. Tayari ukishaabudu ndani mwako umetengeneza laana ambayo inaingia ndani mwako na kwenye familia na kwenye uzao wako. Sema nashinda. Na wazazi walikuwa wakienda kuabudu, wanakuwa wamebeba na uzao wao nyuma, wanasema tumekuja hapa, tumetoa kafara, tumetoa sadaka kwa ajili tupate mifugo, tupate mazao, tupate na mvua. Amen. Na magonjwa yasiwepo juu yetu na uzao wetu. Sema nashinda. Maanake sasa wameshindwa kumtegemea Mungu, wameenda kwa shetani. Halafu si kwa ajili yao tu, wanasema na uzao wetu utakaokuja. Sema nashinda. Kwa hiyo unapozaliwa automatically umeshauzwa. Ukisoma katika Zaburi unasema naliuzwa tangu tumboni. Ushindi, ushindi. Ndio maana mwingine akiwa yumo kwenye tumbo la mama wanamwambia ili mambo yao vizuri, chukua maji haya, paka tumbo. Wengine matumbo yanapigwa chale, wanasema ni kwa ajili ya ulinzi wa huyu mtoto aliyomo ndani. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, angalau bora yao kidogo. Lakini kuna mwingine anaanza, mama anaanza kunywa kunywa, alafu unasema mtoto ndo anakunywa, mtoto ndo anakunywa. Sema nashinda. Akitoka tu wanamfunga vitu tena, maana kwamba tulishakupa siku nyingi. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo kinachokusumbua mwanzo wako inawezekana usiwe ni wewe, ila ni wazazi walichokifanya. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Nataka niende taratibu ili somo ili angalau Roho Mtakatifu akusaidie. Sema nashinda. Kwa sababu dhumuni langu ni kwamba uelewe, si kumaliza somo. Amen. Ehe. Kitabu cha Maombolezo. Huyu aliyekuwa anaomboleza alikuwa anaombolezea nini? Ehe. Hakuna ambaye amefika. Ukitoka Yeremia unaingia Maombolezo.
Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndio. Endelea tena.
Mstari wa 8. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Ehe. Mstari wa 9 uishie hapo.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyika. Amina.
Amen. Ushindi. Unaona anachokisema, anasema baba zetu walitenda dhambi hata wako na sisi. Ushindi, tumeyachukua maovu yao. Lile kosa ambalo wazazi walifanya, walishakufa wao hawapo, ila sisi ndo tunavuna yale matokeo yao. Kwa hiyo unashangaa ni Mungu mwenye wivu, kizazi cha 3 mpaka cha 4 cha wanaomchukia, ila ni mwenye rehema kwa wale wanaompenda.
Anasema wazazi wao ndo walifuata, ila sisi kwa nini tunabeba maovu hayo? Kwa nini? Ni kwa sababu walipoenda kufanya maagano walikuwa wanatamka na uzazi. Sema nashinda. Ni wewe tu ndo unapokuja kanisani uombee uzao wako, unasema mimi sijaolewa, mimi sijaoa. Shauri yako. Sema nashinda. Wao wanasema na watoto wetu mpaka na kitukuu wameuzwa. Ila wewe ukiingia kanisani huwezi kuomba kwa ajili ya watoto wako na wajukuu wako. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Utamuona huyu Timotheo, imani iliyokuwa ndani ya Timotheo ilitokana na bibi yake Lois. Kwa nini? Lois ndiye aliyekuwa anaomba, anasema mpaka kitukuu na kitukuu. Hiyo imani ikaja mpaka kwa mjukuu. Wewe unashindwa kuomba. Kila wanaenda kwa shetani wanasema taja mpaka na uzao wako asije wakataabika. Kwa hiyo anafanya maagano, walishakufa wapo, na ndio maana unaweza ukashangaa familia zinasimama akiwemo baba mwenye mji na vitu vinakuwepo, mifugo, mashamba, lakini baada ya kutoka unashangaa vyote vinateketea, hakuna kinachoonekana, vinafutika. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameweka agano. Shetani analazimisha na ule uzao ili uweze kuendeleza agano. Na nakwambia ukitaka mambo yarudi, tafuta ngoma ya babu, tafuta kiti cha babu, uwe unavaa na miringa, uwe unakula tumbaku. Ukifika muda fulani unajifunika shuka lake, unalinyiu mkataba upya. Sema nashinda. Anasema watumwa wanatutawala, hakuna mtu hata wa kutuokoa na mikono yao. Kwa nini? Ni makosa ya wazazi waliyofanya, sio wewe, ila unavuna matokeo. Sema nashinda. Ule mstari wa 9 anasema tuwapata chakula kwa kujitayarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Hata chakula kipo. Kwa nini? Kwa sababu kuna makosa yalishafanyika. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Nikamwona mtu mmoja alikuwa na mmoja, sijui alikuwa ni Mkenya. Anasema mimi nachukia wanaume sana. Akamwambia kwa nini unachukia wanaume? Akasema mimi nimelelewa na mama singomaza. Kwa nini? Baba alikimbia, alimtelekeza. Kwa hiyo namna ya kupata chakula, njia ambayo ilikuwa anaifanya mama yangu ili aweze kupata chakula niweze kula, hata kwenda shule, ndio njia ambayo naifanya mpaka na mimi. Kwa nini? Aliyetenda kosa ni mmoja, lakini unaona kwenye uzao wake inaendelea. Anasema ili niweze kuishi, kupata chakula lazima nijitabishe. Ni wangapi ambao unaona mpaka wale wanajitabisha sana? Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Watu wanafanya mambo ya ajabu sana, lakini source kuna kitu huku nyuma. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Maanake shetani anapoingia kwenye familia, pamoja na kuiteka, inakuwa imelaaniwa, hata ufahamu unakuwa umefungwa, haujafunguliwa. Unaona mtu anafanya mambo ya ajabu ili aweze kupata chakula, lakini ufahamu haupo kwamba naweza nikafanya kitu chochote ili niweze kupata ile ya chakula. Sasa usipoelewa unaweza ukamlaumu, lakini ukiingia ndani utaona kwamba kinachomfuatilia ni kile wazazi ambacho walikuja kufanya. Maana